Kwa Simba ilikuwa kama fainali. Kama wasingekusanya pointi 3, basi mechi zilizobaki zote za Champions League hatua ya makundi zilikuwa ni burudani tu kwao, za kwenda kujiburudisha, kwa sababu ingekuwa tena vigumu kuwazidi Raja Casablanca au kwenda tena kuwapita Horoya. Kwa kweli ingekuwa ni vigumu sana, na saa zingine walikuwa wameinua ari na morali ya Vipers. Lakini kwa sasa Simba wamerudi, naweza kusema kwenye track ya kuweza kushindana, ingawa sio kwamba wamemaliza, sio kwamba sasa mambo yamekuwa mchekea. Badala yake wahakikishe mechi inayokuja ya nyumbani wanashinda, na mechi ya ugenini wanashinda, na mechi ya nyumbani wanashinda, na wakienda kumalizia kule itakuwa vile vile. Kwa hiyo nafikiri unaweza nikasema kwamba kwa Simba walifanya kile ambacho unaweza kusema kufa au kupona. Ingawa bado nataka nikwambie kwenye kiwango cha kucheza Simba haikucheza vizuri sana, lakini walipambana. Na haikucheza vizuri sana hata wale wachezaji wake mastaa, mfano Saido, mimi sikumuona kwenye kiwango bora sana, ingawa unaona alijitahidi, alisumbua, lakini kadhalika Chama. Hii nafikiri kama mechi ya pili au tatu namuona Chama hayuko kwenye kiwango kizuri. Ungeniambia ni mshauri kocha Robertinho, ningemwambia apate pia muda wa kuzungumza na baadhi ya mastaa wake, kwa sababu kwenye Champions League bado hawajaonyesha kile kiwango bora. Chama katika mechi ya Vipers kuna wakati fulani ilikuwa inaonekana kama yeye ndio tatizo, na mimi niliona kama alikuwa anastahili atakuwa substituted. Sasa inawezekana Robertinho uoga wa kumtoa Chama kama yaliyomkuta kwenye mechi ile nafikiri ya Mbeya City akaacha, lakini Chama alitakiwa kutolewa kwa sababu mambo kidogo alikuwa amemshinda, na Simba wangeweza kuongeza nguvu ya mtu kama Pape Ousmane Sakho mwingine ambaye angeweza kuwasaidia saa zingine mapema kupata tabao la pili ambao angejihakikishia mapema. Simba wamejitahidi niseme, lakini kwa mechi zinazokuja lazima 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 waboreshe kiwango chao. Kama watakwenda na kiwango hiki, aidha watakuwa wanashinda hizi 1 2 1 au watajikuta wanaingia kwenye sare au kupoteza.
Umesema kocha aliingia uoga kumtoa Chama. Tumeona hata kwenye kikosi pia mwalimu amebadilika baada ya watu kupiga kelele, hawamtaki Sawadogo, hawamtaki Boko, na alifanya vile. Unadhani mashabiki wana room kubwa ya kumpangia mwalimu kwa kile wanachokiona wao kiko sahihi?
Inategemea na aina ya mwalimu. Mwalimu ni msimamo wake, atafanya kile anachokiona sahihi, kama ambavyo yeye siku aliona sahihi kumtoa Chama, akamtoa na timu yake ikashinda, na aliyefunga ni yule aliyeingia kuchukua nafasi ya Chama. Mwalimu wakati mwingine anatakiwa kuwa na msimamo, kwa sababu mashabiki wanaweza kuwa wanazungumzia mapenzi na sio ufundi. Sasa kama na mwalimu ukikubali mapenzi ya mashabiki ya kudrive, maana yake unajiweka kwenye wakati mgumu sana wakati mwingine. Kama vile unaona Chama ame flop, yani hayuko katika kile kiwango kizuri sana, alafu wewe unaingia uoga kumtoa kwa sababu mashabiki watakasirika, then unakuwa unajiumiza wewe mwenyewe pamoja na timu yako. Badala yake mtoe Chama, timu ikishinda utawaelezea watu, timu ikikosea utawaelezea watu pia, kwa sababu wakati mwingine si kila mabadiliko yanakuletea positive ulichokuwa unakitaka. Wakati mwingine inakuwa ni negative, kwa maana ya unamuingiza mtu afu aende kufanya vizuri saa zingine kuliko yule uliyemtoa, na hii inatokea. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa kuwa na msimamo. Akiona kuna kipindi Chama hapaswi au anahitaji kuongeza nguvu kwa kumpunguza Chama kwa sababu mule ndani amedhibitiwa, kiwango chake sio bora, afanye hivyo. Na hii ndio maana ya mwalimu. Sasa ukiwa mwalimu unaogopa kufukuzwa kila siku, maana yake nawe pia sio mwalimu unayejiamini.
Watu wengi wanasema kwamba mwalimu inabidi uingie kwenye mfumo wa Chama, ukiona Chama ingie kwenye mfumo wako. Mashabiki wengi wamekuwa wakiwapenda wachezaji wao kiasi cha kwamba mpaka kutishia baadhi ya uongozi, kwa maana ya fulani asipokuwepo sisi hatuji labda uwanjani au analeta fujo.
Wewe ukiona hivyo ujue sio shabiki wa mpira. Asipokuwepo fulani wewe hauji. Mpira sio bendi kwamba kusema asipokuwepo rapa fulani sisi hatuji pale kuangalia mpira. Unaenda kuiangalia timu, huwezi kuangalia mchezaji mmoja. Na kama unakwenda kuangalia timu, maana yake utakuwa na wachezaji wawili, watatu, wanne, watano, ikiwezekana 11, wote unataka kuiona kwenye kikosi chako ambacho unakipenda, si ndio? Ukiona mtu anasema hivyo ni maneno ya shabiki, na mwalimu akiangalia timu akaipanga kwa matakwa ya kila shabiki anatakaje, mimi nafikiri timu itavurugika sana. Kwa hiyo kwa mwalimu aendelee kushikia msimamo wake. Mashabiki hao ni maneno ya wanayasema tu, lakini timu ikishashinda watu wote wanatulia. Siku ile alitoka Sakho akapiga kelele, lakini siku ya mwisho Sakho ndio aliyefunga na aliyepa Simba bao la ushindi, si ndio? Na ni moja ya mabao bora kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mwalimu unatakiwa kuwa na msimamo wako.
Washauri Simba nini wakifanya katika mchezo yao miwili ya nyumbani, lakini tunafahamu mchezo dhidi ya Raja Casablanca pale Morocco umefika na umeanza kututishia kupitia ambulance za kina Raja kule. Watu sasa wakaona siku bado Saleh anaanza tena kututishia huko.
Ambulance wala ichezi. Unapozungumzia uwezo wa Raja kuwa na ambulance, wana sehemu yao hospitali pale wanaweza wakamlaza mtu, wana hoteli pale ya nyota 4, wanaweza wakalaza timu yao pale pale kambini. Wana viwanja vitatu, viwili vya nyasi asili, moja nyasi bandia, na wana viwanja vidogo vidogo 6 vya nyasi bandia.
Lakini hii haina maana kwamba hawawezi kufungwa na Simba. Ni Simba kujipanga tu. Na mimi natofautiana na watu wote, na kwenye mpira mimi siamini hivyo. Watu wote hawaamini Simba inaweza kaifunga Raja kule Casablanca. Lakini mpira hauko hivyo duniani. Simba wanaweza kwenda kule wakapata sare au wakapata ushindi. Inategemea sikio Raja wameamkaje, inategemea sikio plani ya Simba itakuwaje, inategemea Raja watawachukuliaje Simba. Kwanza Simba mambo kusema ukienda kule lazima ufungwe wayaondoe. Umeangalia mechi kati ya Horoya na Raja. Raja wamepata bao la pili nafikiri dakika 88 na nafikiri kwa ni uwezo binafsi. Lakini ile mechi ingeisha kwa Raja kushinda bao 1-0. Na Horoya wamekosa baadhi ya mabao ambao yangeweza kuwachanganya zaidi Raja kama wangetulia kwenye kufunga. Kwa hiyo mpira hauko hivyo. Na Simba iko kwenye level ya kucheza vizuri, ikitulia inaweza kuifunga Raja, lakini sio kwa kiwango hiki walichonacho sasa Simba. Kama wataboresha katika hizi mechi zinazofuatia kabla ya kwenda kucheza na Raja, mimi naamini Simba wanaweza wakafanya vizuri na wakapata point wakiwa Casablanca. Sijui ni tatu, sijui itakuwa ni moja, lakini kuna uwezekano wa kupata point kama watabadilika kutoka walivyo sasa, wakajirekebisha, wakawa ile Simba ambayo yenye malengo inaotaka kucheza Champions League robo finali na baadaye ikiwezekana finali.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka.
Wawe wavumilivu. Hii ni Champions League ambayo ni kubwa zaidi Afrika, inafuatiwa na Confederation Cup. Timu zetu sisi zote mbili tumepata bahati. Tanzania kati ya nchi chache za Afrika zina timu mbili zimeingia kwenye hatua ya makundi. Nchi nyingi sana hazina hata timu moja, na ni timu nchi maarufu za kimpira, lakini hazina hata timu moja kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi, wala hata timu moja kwenye Champions League hatua ya makundi. Sasa sisi kwa sababu tuna timu zetu, tusitarajie wepesi na usitarajie kuona Simba akienda kwa wepesi au Yanga akienda kwa wepesi. Kuna siku watapata sare, kuna siku watafungwa, kuna siku watashinda. Sasa kama washabiki wale wanaokwenda uwanjani kama mchezaji wa 12, basi waende kuwaunga mkono bila kujali wakati mwingine wamefungwa. Ikitokea wametanguliwa bao, basi waendelee kuwaunga mkono mpaka watakapopata nguvu, watakaporekebisha makosa yao na kusawazisha. Kwa sababu lazima utofautishe Champions League, Confederation Cup na michezo ya nyumbani. Timu yako inapokutana na Mbeya City sio inapocheza na Real Bamako. Timu yako inapokutana na Raja sio inapocheza na Azam. Kwa hiyo ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo unapokwenda na pale uwanjani, ondoa zile mentality za nyumbani, si ndio? Weka kimataifa na ujue hawa wanaume wanapambana na wanaume kweli, kwa sababu unaopambana nao kule manake ni mabingwa kwa kwao au nafasi ya pili kule kwao. Kwa hiyo maana yake ni watu imara kweli kweli, watu ambao wana mafunzo, wachezaji wa aina tofauti, wachezaji ambao wana kipato kikubwa, wana uwezo mkubwa, si umeshaelewa? Na wana ladha tofauti ya soka, sio kama hapa kwetu. Kwa hiyo kuna haja ya kubadilisha mawazo unapokwenda uwanjani kuangalia mechi ya kimataifa na unapokwenda kuangalia mechi ya ligi. Ukiamini Simba na Ihefu au ukiamini Yanga labda na tuseme na nani na Kagera, ni tofauti na kuwepo. Sisemi hivyo kwa sababu nawadharau Kagera au Ihefu, lakini wewe unajua anachokizungumzia na anachokielezea. Kwa hiyo unapotokea kuna makosa, basi watu wasisuse au waone kama ndio mambo ya maisha na inakuwaje. Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi wamefikia Yanga na Simba wameonyesha kwamba mashabiki wanawaunga mkono kwa hali ya juu timu zao, si ndio? Basi hii isiishe mpaka watakapomaliza mechi hizi za makundi. Na sasa wabakiza mechi tatu ambazo nafikiri Simba na mechi mbili nyumbani, mechi moja ugenini. Yanga na mechi mbili nyumbani, moja ugenini. Hizi mechi mbili waweke nguvu kubwa kwa Simba na mechi nguvu kubwa kwa Yanga. Yanga ingeondoka bila kitu, kwa sababu kama ulivyosema kwenye waraka niliandika mimi, moja ilikuwa ni kabla ya mechi, kwamba kama Yanga itakosa kabisa point katika mechi hiyo, basi huenda mbeleni kule mambo yakawa magumu kidogo, wakalazimisha kupambana kwa kazi ya ziada. Lakini kwa sababu wamepata point, maanake sasa Yanga wana pointi 4, wana mechi mbili za nyumbani na moja ya ugenini. Wanaweza wakapambana hizi mbili za nyumbani ambazo zinafuatana, wakishinda hizi zote wana pointi 10, naamini kabisa tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwafuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo si haba kama nilivyosema pia baada ya matokeo, hiyo pointi moja ugenini si jambo dogo. Badala ya kuwalaumu wachezaji kwa lile kosa liloruhusu bao, basi wanapaswa kuwapongeza kurejea nyumbani wakiwa na pointi moja, kwa sababu kila mmoja anapokuwa nyumbani kwake anataka kuhakikisha anabeba pointi zote tatu. Yanga wameweza kuwafanya hawa Bamako walazimike kutumia nguvu kusawazisha, badala Yanga wao ndio kusawazisha kwa sababu walikuwa ugenini. Kwa hiyo mimi niseme bado naona kama kazi ni nzuri, na niseme Yanga wamejitahidi. Baada ya hapo sasa waangalie kurekebisha makosa yao kama niliyoyasema ya kufunga mabao ya free head up, na baada ya pale wahakikisha wanapata pointi 6 za nyumbani, na ikiwezekana kule watakapoenda kucheza na Mazembe kama hawajakusanya pointi moja, basi ikiwezekana zote tatu.
Real Bamako michezo yake mitatu aliyocheza yote amefunga goli dhidi ya US Monastir, dhidi ya TP Mazembe na amedhihirisha dhidi ya Young Africans. Anarejea hapa. Unaamini utakuwa ni mchezo namna gani? Kwa sababu tumeona hata Mazembe pia amefungwa nyumbani kwake.
Kwanza jambo zuri na la msingi, Yanga hawatatakiwa kudharau swala la kuidharau timu yoyote bila kujali inatoka Mali, inatoka Tunisia, inatoka DRC. Wao waangalie wanachotaka wao ni point 3, na maandalizi walioyafanya kwa Mazembe basi ndio maandalizi yafanyike watakapokuja Real Bamako. Waamini kabisa ni timu kubwa inayotoka Afrika Magharibi, inatoka katika nchi ambayo ina mafanikio makubwa kimpira, ukiangalia kwenye records za mpira wa Afrika ukafananisha na sisi. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi kusema kwamba tunaiona Real Bamako ni ndogo, na tumeona tumeweza kucheza nao upinzani waliotoa. Kwa hiyo sisi kama timu ya Tanzania ni lazima kuwa na maandalizi bora. Yanga walijiandaa vizuri sana na TP Mazembe. Kama maandalizi dhidi ya Bamako na maandalizi dhidi ya Monastir yatakuwa namna hiyo, mimi naamini wanaweza kupata matokeo chanya ambayo yakawafanya waende kucheza hatua ya robo finali.
Nasreddine Nabi amepambana kwa namna yake kahakikisha Yanga inapata alama 4. 2017 Yanga ndio ilifanikisha kupata alama 4 katika michezo yake yote sita aliyocheza ya kundi lake. Lakini msimu huu tayari michezo mitatu alama 4. Hii ina maana gani kwa Yanga lakini pia kwa kocha Nasreddine Nabi?
Ni mabadiliko sio ya kikosi, lakini mabadiliko ya mpira wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia hata wakati huo kwenye makundi, mfano kipindi Simba wameingia kwenye Champions League walikuwa hawafikishi pointi hizi, lakini hii miaka 6 imepita, umeona Simba walikuwa wamebadilika na wamefanya vizuri. Chachu wanaifanya Simba imewashawishi na Yanga pia. Unaona Yanga leo ni Yanga ile iliyo bora. Yanga imeshinda dhidi ya Mazembe, Simba ikapoteza dhidi ya Raja, lakini unaona pia chachu ya Yanga, ushindi wake wa nyumbani imewafanya Simba wapambane vizuri, wakafanya vizuri wakiwa Kampala, Uganda. Kwa hiyo soka la Tanzania sasa hivi kuna chachu kutoka kila upande. Yanga wanafanya vizuri, Simba anafanya vizuri, huyu akiteleza huyu anafanya vizuri, huyu akiteleza huyu anafanya vizuri. Kikosi cha Yanga walichonacho sasa hivi ni kikosi bora, si kwa ajili ya Nabi tu, ni Nabi kama kocha bora, kocha anafanya kazi yake vizuri, lakini naona wachezaji pia walionao Yanga viwango vyao ni bora ukilinganisha na wakati ule. Na ukisema kama nilivyokuambia, uchachu, morali, nia ya wachezaji kufanya vizuri, lakini push ya mashabiki. Mashabiki wa Yanga na wa Simba wanapokwenda uwanjani, unaona inakulazimisha mchezaji kufanya vizuri, na wachezaji kama wakifanya vibaya kwenye mechi wakiwa hapa mfano uwanja wa Mkapa, unaona jinsi wanavyokuwa wamenyong'onyea, kwa sababu ile ni hali ya kujisikia vibaya, kusikia aibu, kutofanya vizuri mbele ya mashabiki wengi ambao wamekuja kuunga mkono. Kwa hiyo Yanga wanaisemea kipindi kile sio Yanga ya sasa. Yanga ya sasa ina mabadiliko kiuchezaji, unaiona Yanga inacheza ugenini kuanzia mechi na Al Hilal. Yanga wakiwa ugenini lakini hawakuwa wanyonge, wanamaliza mechi wamefungwa, lakini wakiwa wamecheza kwa kiwango kizuri sana, kiwango cha kuvutia, mapambano yakiwa juu, na hata wao walikuwa wamecheza nao wameshinda, lakini wanasema kabisa kwamba kama tungezubaa kidogo tu Yanga wangeweza kufunga au kutushinda. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sasa kuna hatua imepigwa. Kinachotakiwa ni kushikilia hapa tulipo, baada na zaidi ya hapo tuongeze zaidi ya kile ambacho tulichonacho ili kufanya vizuri zaidi.
Bigirimana ulimpigia kelele kwamba hakudeserve kucheza Yanga, hatimaye hatukumuona. Watu wanauliza kuhusiana na Doumbia Mamadou. Tunamuona mazoezini kwenye video na kwenye picha, lakini anapokuja kwenye swala la mechi watu hawamuoni. Kwa watu wakawa wanahisi kama kilichotokea kwa Bigirimana ndio hiko ambacho kimetokea kwa Doumbia.
Unajua Nabi ndo anayemuona Doumbia. Inawezekana sasa hivi akawa anamrekebisha ili aweze kukaa vizuri, aweze kucheza. Lakini kwa Doumbia mimi siwezi kulalamika sana kwa sababu kwanza Doumbia sio mzee kama alivyokuwa Bigirimana. Bigirimana alikuwa ni mchezaji mtu mzima sana, na Yanga ilikuwa ina wachezaji wengi kwa nafasi yake ilikuwa ikihitaji mtu mzima kama yeye. Na Doumbia ni beki kijana. Mimi naamini after a while atacheza. Kama unakumbuka hata Simba alivyokuja Inonga, kwa muda mrefu sana Inonga alikuwa akikaa nje. Paka baada ya muda fulani vile akaanza kucheza, akaanza kupewa nafasi na akaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana kabisa time tu haijafika. Baada ya muda tutaanza kumuona akicheza. Ingawa mimi nilikuwa natarajia, kwa sababu ilikuwa lengo la kumleta Doumbia ni kwa ajili ya hii michuano ya kimataifa, basi tungemuona akicheza sasa hivi, lakini hatujajua. Na mimi mara nyingi napenda kukizungumzia kitu baada ya kukipatia uhakika. Labda vizuri tusaidiziane kuanza kupata uhakika, tufuatilie na tujue kwamba kwa nini Doumbia hachezi. Na wakati hachezi pia mimi nafurahi kwa sababu namuona Captain Mwamnyeto amerudi na kazi yake inaonekana.
Zungumzia combination ya Kennedy Musonda dhidi ya Fiston Mayele ambayo watu wengi walikuwa wakitamani itiki na asilimia kubwa inaonekana inaelekea kwenda kutiki.
Inahitaji muda, lakini Mimi naamini kama siku itakaa vizuri afu wakaelewana na wakakaa sawa, basi itakuwa shughuli, kwa sababu Musonda ni mchezaji ana njaa na Mayele ni mchezaji hali kadhalika ana njaa, lakini wachezaji ambao kufunga ni wakati wowote ule. Katika kipindi wewe unaamini hawezi kupiga ndio anapiga. Katika kipindi unaamini atakuwa anakimbia tu ndio kipindi anatoa pasi. Plus Aziz Ki kama ambavyo umeona pasi aliyompa Mayele. Kwa hiyo naweza nikasema tukubali kitu kimoja kwamba inaanza kutiki lakini haijatiki kwenye kiwango kile ambacho naweza nikasema chenye ubora sana. Si vibaya kwa sababu Musonda hana muda mrefu sana, lakini tayari ameshaonyesha ana uwezo wa kufunga, ana njaa ya kufunga, lakini Mayele unamuona pia alivyo. Na hii inaifanya Yanga kuwa ina ushindani kwenye uwanja wa mazoezi ambayo inawaboresha wachezaji na kwenye mechi, kwa sababu kila mmoja anataka afanye vizuri kwenye mechi ili apate nafasi ya kurudi tena kwenye kikosi kitakachopangwa. Kwa hiyo ni faida kwa Yanga na ni faida kwa kocha Nasreddine Nabi.
Simba Sports Club wamekusanya alama yao ya kwanza katika mashindano, katika kundi lake katika msimu huu kwenye group stage yake kundi C dhidi ya Vipers. Ulitegemea kuona mchezo ukiwa vile ama Simba wamefanya surprise ama wewe mwenyewe ulikutana na surprise kutokana na timu zote mbili?
Mechi ile kwa Simba ilikuwa kama fainali. Kama wasingekusanya pointi tatu, basi mechi zilizobaki zote za Champions League hatua ya makundi zilikuwa ni burudani tu kwao, za kwenda kujiburudisha, kwa sababu ingekuwa tena vigumu kuwazidi Raja Casablanca au kwenda tena kuwapita Horoya. Kwa kweli ingekuwa ni vigumu sana, na saa zingine walikuwa wameinua ari na morali ya Vipers. Lakini kwa sasa Simba wamerudi, naweza kusema kwenye track ya kuweza kushindana, ingawa sio kwamba wamemaliza, sio kwamba sasa mambo yamekuwa mchekea. Badala yake wahakikishe mechi inayokuja ya nyumbani wanashinda, na mechi ya ugenini wanashinda, na mechi ya nyumbani wanashinda, na wakienda kumalizia kule itakuwa vile vile. Kwa hiyo nafikiri unaweza nikasema kwamba kwa Simba walifanya kile ambacho unaweza kusema kufa au kupona. Ingawa bado nataka nikwambie kwenye kiwango cha kucheza Simba haikucheza vizuri sana, lakini walipambana. Na haikucheza vizuri sana hata wale wachezaji wake mastaa, mfano Saido mimi sikumuona kwenye kiwango bora sana, ingawa unaona alijitahidi, alisumbua, lakini kadhalika Chama. Hii nafikiri kama mechi ya pili au tatu namuona Chama hayuko kwenye kiwango kizuri. Ungeniambia ni mshauri kocha Robertinho, ningemwambia apate pia muda wa kuzungumza na baadhi ya mastaa wake, kwa sababu kwenye Champions League bado hawajaonyesha kile kiwango bora. Chama katika mechi ya Vipers kuna wakati fulani ilikuwa inaonekana kama yeye ndio tatizo, na mimi niliona kama alikuwa anastahili atakuwa substituted. Sasa inawezekana Robertinho uoga wa kumtoa Chama kama yaliyomkuta kwenye mechi ile nafikiri ya Mbeya City akaacha, lakini Chama alitakiwa kutolewa kwa sababu mambo kidogo alikuwa amemshinda, na Simba wangeweza kuongeza nguvu ya mtu kama Pape Ousmane Sakho mwingine ambaye angeweza kuwasaidia saa zingine mapema kupata tabao la pili ambao angejihakikishia mapema. Simba wamejitahidi niseme, lakini kwa mechi zinazokuja lazima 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 waboreshe kiwango chao. Kama watakwenda na kiwango hiki, aidha watakuwa wanashinda hizi 1 2 1 au watajikuta wanaingia kwenye sare au kupoteza.
Umesema kocha aliingia uoga kumtoa Chama. Tumeona hata kwenye kikosi pia mwalimu amebadilika baada ya watu kupiga kelele, hawamtaki Sawadogo, hawamtaki Boko, na alifanya vile. Unadhani mashabiki wana room kubwa ya kumpangia mwalimu kwa kile wanachokiona wao kiko sahihi?
Inategemea na aina ya mwalimu. Mwalimu ni msimamo wake, atafanya kile anachokiona sahihi, kama ambavyo yeye siku aliona sahihi kumtoa Chama, akamtoa na timu yake ikashinda, na aliyefunga ni yule aliyeingia kuchukua nafasi ya Chama. Mwalimu wakati mwingine anatakiwa kuwa na msimamo, kwa sababu mashabiki wanaweza kuwa wanazungumzia mapenzi na sio ufundi. Sasa kama na mwalimu ukikubali mapenzi ya mashabiki ya kudrive, maana yake unajiweka kwenye wakati mgumu sana wakati mwingine. Kama vile unaona Chama ame